Ya Marekani imetangaza kusitisha kwa muda msaada wake wa kijeshi wa Ukraine siku kadhaa tangu Rais Donald Trump alipozozana hadharani na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine na kumtuhumu kutokuwa na dhamira ya kumaliza vita. Uamuzi huo wa Washington utakuwa pigo kwa utawala mjini Kiev, ambapo kwa miaka 3 vita vya Urusi imekuwa ikitegemea pakubwa hisani ya msaada wa kijeshi na kiuchumi kutoka Washington. Zaidi anasimulia Rashid Chilumba.
Ikulu ya Marekani, White House, imethibitisha uamuzi huo wa utawala wa Trump wa kusitisha kwa muda misaada yote ya kijeshi kwa Ukraine. Vyombo vya habari vya Marekani vimeripoti kuwa utekelezaji wa uamuzi huo unaanza mara moja. Unajumuisha kuzuia misaada yenye thamani ya dola bilioni 1 ikiwemo silaha na zana nyingine za kivita ambazo zilikuwa tayari zinaandaliwa au ziko njiani kupelekwa Ukraine. Kulingana na gazeti la Washington Post, uamuzi huo umefikiwa jana usiku wakati Trump alipofanya kikao na makamu wake wa rais JD Vance, waziri wa ulinzi Pete Hegseth na yule wa mambo ya kigeni Marco Rubio. Inaarifiwa Trump ataondoa zuio hilo pale tu atakapojiridhisha kwamba Ukraine iko tayari kwa mazungumzo na Urusi juu ya kumaliza vita. Trump amemtuhumu mara kadhaa Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine kuwa anapendelea kuona vita kati ya nchi yake na Urusi vinaendelea, kinyume kabisa na matamanio ya utawala mjini Washington ya kutaka vita hivyo vikomeshwe. Baada ya majibizano makali yaliyotokea kwenye ikulu ya White House kati ya viongozi hao wawili Jumaa iliyopita, Trump alitishia kuondoa msaada wote wa kijeshi wa Marekani kwa Ukraine. Mambo yalizidi kuwa mabaya zaidi jana Jumatatu baada ya Zelensky kukaririwa akisema mkataba wa amani utakaomaliza vita bado uko mbali sana kufikiwa. Matamshi hayo yalipelekea Trump kutoa tahadhari kwa ustahimilivu wa Washington kwa misimamo ya Ukraine unaelekea ukingoni.
Now, maybe
Hivi sasa inawezekana yuko mtu asiyetaka kufikia makubaliano, na kama kuna mtu hataki makubaliano, hatodumu kwenye nafasi hiyo kwa muda mrefu. Mtu huyo hatosikilizwa kwa muda mrefu, kwa sababu ninaamini Urusi inataka makubaliano. Naamini kwa dhati watu wa Ukraine wanataka mkataba wa amani. Wameteseka kuliko mwingine yeyote. Tunazungumzia mateso yasiyo mfano.
anybody else, we talk about suffering.
Taarifa za kusitishwa msaada wa kijeshi wa Marekani zimepokelewa kwa huzuni na wasiwasi nchini Ukraine. Mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nchi za nje ya bunge la Ukraine, Oleksandra Matviichuk, amesema uamuzi huo wa Trump unamaanisha kumsaidia Rais Vladimir Putin wa Urusi. Kwa maoni yake, Trump anatumia njia hiyo kuilazimisha Ukraine ikubali matakwa yote ya Urusi ili kumaliza vita. Kwa upande wa wanajeshi walio mstari wa mbele wa vita, baadhi yao wameelezea kufadhaishwa na uamuzi huo wa Trump. Mmoja alizungumza na shirika la habari la Associated Press amesema, na hapa ninamnukuu, "Ninahisi kusalitiwa, lakini hisia hiyo sio nzito sana kwa sababu zinazoeleweka. Nilikuwa ninatarajia kitu kama hicho kutoka kwa Trump." Mwisho wa kunukuu. Kwa miaka 3 ya vita, Marekani imekuwa mchangiaji mkubwa wa msaada wa kijeshi na kiuchumi kwa Ukraine. Inakadiriwa Ukraine ilipokea kitita cha zaidi ya dola bilioni 120 kutoka Marekani, ikijumuisha msaada wa silaha na mchango wa bajeti na huduma za kiutu. Haijafahamika lakini iwapo misaada ya kiuchumi pia itasitishwa kufuatia mabadiliko ya kisera yanayoshuhudiwa nchini Marekani.
Nam, kama ulivyosikia katika ripoti yake Rashid Chilumba kuhusu Marekani kusitisha msaada kwa Ukraine, mwenzangu Hawa Bihoga amezungumza na mchambuzi wa siasa za kimataifa Abdul Mtulia, na kwanza amemuuliza hatua hii ilitarajiwa na uamuzi huu wa Trump utakuwa na athari kubwa kiasi gani kwa Ukraine ambayo imekuwa ikipambana na Urusi kwa miaka 3 sasa.
Tulitarajia kwamba Bwana Trump angechukua hatua za kulipiza kisasi na amefanya. Uamuzi wa Trump kusimamisha misaada ya kijeshi na bila shaka misaada mingine kwa Ukraine utakuwa na athari kubwa sana kwa Ukraine, kwa sababu Marekani ndiyo mpaka sasa imekuwa inaongoza katika kuisaidia Ukraine kijeshi na kiuchumi kwa kiwango kikubwa. Ndiyo tunaweza kusema kwamba nchi za Ulaya, za Umoja wa Ulaya, nchi nyingine za NATO zinaweza kuendelea kuisaidia Ukraine, lakini pengo litakuwa kubwa sana.
Je, bila Marekani Ukraine inaweza ikaenda umbali kiasi gani kwenye vita hivi?
Mpaka sasa tunaweza kusema kwamba Ukraine imeweza kusimama kujitetea kwa muda wa zaidi ya miaka 3 dhidi ya Urusi kutokana na misaada ya Marekani na misaada ya kutoka nchi za Magharibi. Lakini ikiwa kama misaada hiyo itapungua, nafikiri Muda wa kuweza kusimama kidete kupambana na Putin utakuwa mfupi kwa Ukraine. Wa Ukraine wenyewe watatafuta njia ya kurudi na kurejesha uhusiano na Donald Trump au na Marekani.
Je, huu utakuwa ni mkakati wa Washington kuishinikiza Kiev kutia saini makubaliano baada ya kutofanikiwa mwishoni mwa juma?
Ni njia mojawapo ambayo Trump anatumia ili kufikia ile shabaha yake ya kuvimaliza vita haraka kama yeye mwenyewe alivyoahidi kabla ya kurejea ikulu ya Marekani. Iwapo ni mkakati wa kuishinikiza Ukraine ikubali kusimamisha vita, sina uhakika, lakini ninaweza kusema kwa uhakika kwamba Donald Trump ameonyesha busara, hilo tulikubali, kwa kuonyesha nia ya kutaka kuvimaliza vita haraka iwezekanavyo.
Ikiwa Ukraine bado haina nia ya kusitisha vita kama alivyosema Donald Trump, kwa hali hiyo Ukraine inaweza kutegemea vyanzo gani vingine, kwa kuzingatia ukweli kwamba pia Ulaya haiwezi peke yake kuisaidia Ukraine?
Bila ya Marekani itakuwa vigumu kwa Ukraine kusimama kidete kuweza kuendelea kupambana na Putin, hata kama ikiwa nchi za Ulaya zitajaribu kuziba pengo, hazitakuwa na tija kubwa. Kwa hiyo nafikiri itabidi Bwana Zelensky ajaribu kutafuta njia za kurudi tena kurejesha uhusiano na Donald Trump.
Je, hatua hii inaweza kuisaidia Urusi katika mahesabu yake ya kivita?
Bila shaka, kwa sababu msaada wa Marekani ni muhimu sana kwa Ukraine, na ikiwa kama msaada huo utaendelea kusimamishwa, bila shaka Putin atalitumia hilo pengo kufikia shabaha zake, na tukumbuke kwamba Urusi tayari inaikalia karibu asilimia 20 ya Ukraine. Sasa itakuwa vigumu kwa Ukraine kuweza kuzikomboa sehemu hizo bila ya misaada mikubwa, misaada thabiti kutoka Marekani. Nchi za Ulaya zinaweza kusaidia, lakini kuna baadhi ya mifumo ya kijeshi ambayo inapatikana kutoka Marekani tu.
Na tukisalia katika mengi yanayofanywa na rais wa Marekani Donald Trump, Marekani inaanza leo rasmi kuzitoza ushuru bidhaa za Canada na Mexico baada ya rais Donald Trump kutishia kwa muda mrefu kuchukua hatua hiyo. Kuanzia leo, bidhaa za mataifa hayo zinazoingia kwenye nchi hizo mbili zitatozwa ushuru kumradhi wa asilimia 25. Marekani imetangaza pia kuongeza ushuru katika bidhaa zinazotoka China. Mengi zaidi kuhusu mzozo huo wa kibiashara anaarifu Angela Mdungu.
Agizo la kuzitoza ushuru bidhaa za Mexico na Canada linaloanza kutekelezwa leo linatazamiwa kuathiri pakubwa sekta muhimu zikiwemo za magari na vifaa vya ujenzi. Hatua ya kuanza kutekelezwa kwa agizo hilo la Trump imezua hofu ya uwezekano wa kuibuka kwa mfumuko mkubwa wa bei na vita kubwa vya kibiashara, licha ya ahadi ya kiongozi huyo kwa Wamarekani kuwa kodi kwa bidhaa zinazoingizwa nchini humo ndiyo njia rahisi zaidi ya taifa hilo kupata mafanikio. Ushuru dhidi ya Mexico na Canada ulipangwa kuanza kutekelezwa mwezi Februari, lakini Trump alikubali kusitisha hatua hiyo kwa siku 30 ili kufanya majadiliano zaidi na nchi hizo ambazo ni washirika wakubwa wa kibiashara wa Marekani. Sababu za Marekani kuzitoza ushuru bidhaa za Mexico na Canada zinatajwa kuwa ni kupambana na tatizo la ulanguzi wa dawa za kulevya, kupambana na uhamiaji haramu, wakati nchi hizo mbili zikisema kuwa zimepiga hatua katika kushughulikia changamoto hizo. Ieleweke kuwa asilimia 63 ya bidhaa za mboga mboga na karibu nusu ya matunda na jamii ya karanga zinazoingizwa Marekani zinasafirishwa kutoka Mexico. Pia Marekani inaingiza vifaa vya ujenzi kutoka Canada, hatua inayomaanisha kuwa ushuru ulioanza kutozwa unaweza kupandisha gharama za ujenzi. Katika hatua nyingine, Donald Trump amesaini agizo la kuongeza zaidi ushuru kwenye bidhaa za China. Awali alitangaza ushuru wa asilimia 10 na sasa ameongeza hadi asilimia 20 kwenye bidhaa mbalimbali kutoka China. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya China, Lin Jian, amejibu uamuzi huo wa Trump akisema kuwa
我们奉劝美
Tunaishauri Marekani iweke pembeni tabia yake ya uonevu na irejee katika njia sahihi ya mazungumzo na ushirikiano mara moja.
全轨道上来。
Kwa upande wake, Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau amesema nchi yake itaanza kuzitoza ushuru wa asilimia 25 bidhaa zinazoagizwa kutoka Marekani. Naye Rais wa Mexico Claudia Sheinbaum amesema nchi yake ina mipango ya dharura ili kukabiliana na ushuru wa Marekani.